Mapenzi hisia najuta, kukurupukia maji ya moto amenimwagikia, nimekoma mimi nalia, tangu mwanzo niliambiwa, lakini sikusikia. Kumbe noma mapenzi hisia kiliniponza, ferengia hia kukurupukia, nikaria nikaria. Mapenzi hisia kiliniponza, ferengia hia kukurupukia, nikaria nikaria. Kwa nini nayempenda nipendi mimi, nisiyempenda ananipenda kwa dhati. Mimi nilijua mi mpenzi wa mtu, kumbe ninayempenda mpenzi wa watu. Inauma akili fyatu ya mtu uliwa na mtu vibaya hivyo, vibaya hivyo. Oh.
Hisia za mapenzi, hizi ni hisia, hisia za mapenzi, hizi ni hisia, hisia za mapenzi, hizi ni hisia, hisia za mapenzi, hizi ni hisia.
Baby,
Hisia za mapenzi,
Naam wife.
Vipi tena?
Hizi ni hisia, Hisia za mapenzi.
Muda umeenda sana.
Kama muda umeenda ndo unaondoka au?
Kuna watu wananisubiri ofisini, sio kitu kizuri kuwagandisha. Hata hivyo nimechelewa sana sababu niko busy na social media tokea asubuhi, sababu nimekuamsha asubuhi ukawa bado umelala. Nilivyoamka nimeenda kuoga, nimerudi nimekuta bado uko busy na social media. Kwa hiyo nikaona ili nisikutoe kwenye munkari ya kazi ambayo unaifanya, acha niende, then after lunch nitakuja. Kwa hiyo nikija nafikiri tunaweza tukazungumza.
Jamani baby, sawa, lakini hata ndo kuniaga pia jamani, kweli unaondoka tu kulupu kama tuna ugomvi?
It's okay, lakini kuna namna ambavyo kuna kitu ambacho muhimu nataka nikuelekeze. Unajua kuna mambo ambayo yana change sana ndani. Ukizingatia wahenga wanasema mficha maradhi kifo momboa. Kuna namna ambavyo huwa unanitesa sana. Kuna wakati unakuwa busy sana na masuala mtandao. Huwa unasema kabisa kama mimi ni mumeo pia wife. Na maana ya ndoa kuna namna unapiga teke sana. Unajua sasa hivi mke wangu inafika sijui wiki 3 zinafika. Kama sio wiki 3 basi ni mwezi. Kwenye issue ya haki yangu ya ndoa unakuwa unakaa mbali sana. Na unaelewa kumbe hapa ni ndoa. Sasa vitu kama hivi hapa mimi huwa vinanitesa. Sio kwamba kwa nje ambako tunapitaga hatukutani na mshawishi, majaribu. Sometimes tunakutana sana na mshawishi na majaribu. Ila kwa sababu tunajua kuwa tumeoa, kwani niende kaanze kuhangaika nje wakati ndani mwangu upo. Pia magonjwa maradhi ni mengi sana. Kwa hiyo wife, na namna ambavyo unakuwa unaniangusha sana. Ukirekebisha hapo nafikiri itakasa. Haki yangu hii ya ndoa usitakiwi kuomba haki yangu ya ndoa. Unakuwa unazungusha sana. Huwa unajiuliza maswali mengi sana mke wangu. Lakini ni kwa uzuri, lengo ni kujenga, sio kubomoa. Sababu usipoziba ufa utajenga ukuta. Ndio maana nimeona nazungumza mapema kwamba kuna namna ambavyo mambo yako sawa. Kama utaweza kuchange hapo nafikiri mambo yataenda vizuri sana.
Ndio maana umekuwa hivyo kisilani. Unaondoka hapa asubuhi uniagi kwa sababu ya hicho kitu tu. Kwani imekuwa chakula hii mpaka useme eti mtu ukikosa uishi?
Hisia za mapenzi,
Au imekaa mwaka mzima miezi umemaliza?
Hizi ni hisia.
Unakosea. Unajua the way jinsi ambavyo mabinti mnachukulia definition ya umbo la ndoa jinsi lilivyo, mnachukulia simple sana. Lakini kikupa takwimu ya waliofanya, nenda hata katika makaburi. Watu wengi waliokufa usikute wengi sababu chanzo ni masuala ya kimahusiano. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndoa lazima iheshimiwe. Ndoa ni nusu ya maisha ya binadamu. Sijui unanielewa? Na ndio maana katika burudani ambayo hata Mungu mwenyewe aliamua kuitoa kwa mwanaume ni kumtafutia mwanamke kama refreshment. Sababu kuna wakati kwa mtaani tunakwazika, makazini tunakwazika, yani maeneo mengine, yani vita vinakuwa ni vikali sana, malumbano ni mengi sana katika sehemu za kazi. Mara hivyo, kwa hiyo tunapokuja nyumbani, ninyi ndio watu wa kuweza kutupoza, Shusha pressure ili tuweze kukaa katika umbo ambalo linatakiwa. Sasa kwa mfumo kama hii, ukawa busy na social media, ukashindwa kuconcentrate na ndoa yako na namna ambavyo ndoa unaitia ndoa yako, kitu kama hiki kinaweza kikawa tatizo sana. Wewe mwenyewe nuclear unaitengeneza huwezi kuiona, end of the day impact utakuja kuiona mbele. Kwa hiyo naomba jaribu kuchange mambo yakae sawa. All in all, sababu baadaye nitarudi tutazungumza. Hebu niende sababu watu wanasubiri, tutazungumza baadaye.
Okay.
Kosa langu kumpa moyo huu, akaupiga juu dandan, akaujaza moyo sumu, mapenzi yangu saiziga.
Baada ya kumaliza kumhifadhi ndugu yetu, kumstiri ndugu yetu katika makazi ya milele, nafikiri tupo hapa kwa kujadili jambo ambalo linakuja hususani mama mkwe wangu. Na leo nimekuiteni hapa wakwe zangu kwamba kama mnavyojua katika familia hii, katika ukoo huu tuna mila na desturi. Mila hii inasema mtoto wa kiume akitoka akioa, kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, maana yake mke haruhusiwi kuondoka katika familia hii. Nini kinachofuata? Maana yake anayefuata anatakiwa amrithi. Sasa ndio maana leo nimekuiteni ili kusudi tulijadili hili jambo kwamba ni muda umefika mama mkwe wangu huyu aweze kurithiwa, ambaye ni mdogo mtu wa marehemu ambaye yupo huko. Sasa leo hapa tunatakiwa tulijadili jambo hili kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu huyu ni mwanadamu asije akatoka nje ya mila zetu. Kwa hiyo nakukaribisheni wakwe zangu ili kusudi tulijadili hili swala.
Jamani, mimi siko tayari, siko tayari kabisa kuolewa na mwanaume ambaye sina hisia naye.
Unasema nini wewe?
Yaani siwezi nikakubali kufuatisha mila ambazo ni potofu. Naombeni mnielewe jamani.
Wewe usituharibie kikao bwana.
Na kwetu ukiolewa hutoki kwenda kokote. Utalisiwa, utalisiwa mpaka mwisho wanaume watakapokuwa wameisha.
Kwanza ametuvunjia heshima katika familia yetu.
Hana heshima kabisa.
Amevunja heshima katika ukoo huu. Yaani mimi mjombako niko hapa, unavunja heshima, unasema kwamba mila hizi zimepitwa na wakati, mila potofu. Hivyo unajua mila potofu?
Hivi mnajua ni madhara gani ambayo yanaweza kupatikana kuolewa na mwanaume ambaye simpendi wala siko tayari kuolewa naye? Kwanza kuna magonjwa ya kurithi, kuna magonjwa yasiyokuwa na tiba, kuna kuishi bila amani katika ndoa. Kwa nini mnanilazimisha jamani? Hebu mniacheni basi niishi kwa amani. Hili halijaisha, mnanitafutia tena lingine. Nihurumieni na mimi nimezaliwa.
Kwa hiyo hawa watu ambao waliweka mila na desturi ni wapumbavu sana, wajinga sana. Naomba heshima, naomba uheshimu familia hii, naomba uheshimu ukoo huu. Hapa sio kijiwe, hapa sio sehemu ambapo unaweza kuongea unavyotaka wewe mama. Naomba uniheshimu sana tena sana, na uheshimu familia hii. Kwanza mimi wewe unijui kwa sababu tulikuwa tunakaa mbalimbali. Mimi naitwa Minazi, au wengine wanapenda kuniita sana Mlingoti chuma, bendera chuma. Sasa nasema hivi, utaolewa tu.
Sawa sawa.
Na sasa sina maongezi, yani mimi sinaga maongezi mengi. Sauda, unisikilize. Natoa amri. Natoa nini? Amri kwamba huyu utamchukua, utampeleka kwa kaka yako.
Ndiyo.
Tena ninavyosema hivyo, na we ukifanya masiara njiani, ukaenda ukadengua dengua njiani, utanijua mi nani. Hii ni amri.
Nampeleka mjomba.
Wewe ukifika huko jambo lifanyike, na lolote likitokea, Sauda, nipigie simu mjombako.
Sawa sawa.
Bwana mjomba, kuna hili na hili na hili, afu tuone akatae huyo.
Siendi, siolewi.
Wewe nisikilize. Sasa nasema hivi, Utakwenda kivyo vyote.
Utakwenda. Kwa nini unashindwa kumheshimu mjomba?
Na usipokwenda utakufa. Kwa sababu mila zetu sisi ukikataa unakufa. Tena kifo kibaya kabisa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa mjomba.
Yaani sisi mila zetu zinasema mtu ambaye atakataa kuolewa au kurithiwa lazima hafe. Sasa kama uko tayari kufa basi, lakini kwa kifupi hauwezi ukatoka ndani ya familia hii. Sauda, utamchukua huyu.
Ndiyo mjomba.
Mara moja utampeleka kwa kaka yako. Jambo lifanye mara moja.
Sawa sawa mjomba.
Ninakosa raha pale napomkumbukaga.
Kwa nini umeniacha mapema hivi? Umeondoka wakati ambao bado nakuhitaji, kipindi ambacho nilikuwa nahitaji faraja yako, kipindi ambacho wewe ndio ulikuwa mfariji kwangu. Umeamua kunikimbia, umeondoka. Sawa sawa, lakini nilikuwa bado nakuhitaji. Ulikuwa sio wakati wako sahihi wa kuondoka. Ulikuwa pacha wangu, uliniambia hautaniacha, ufe wewe nife mimi, tuzikwe pamoja. Lakini ona, umeniacha peke yangu, nateseka peke yangu, sina tofauti na mtu aliyeko jangwani, hajui wala hatarajii kupata maji. Mungu wangu, kwa nini? Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi? Nateseka kiasi hiki. Umemchukua mume wangu, umemchukua mume wangu na kuruhusu mateso haya. Nimekosea wapi? Sawa Mungu, nashukuru. Kazi yako haina makosa. Nikisema sana nitakufuru. Nanyanyasika mimi Mungu wangu. Nateseka mimi. Rudi japo hata mara moja nitetee. Nitatetewa na nani? Mtetezi wangu ulikuwa ni wewe, ulikuwa wewe mtetezi wangu. Sasa hivi nanyanyasika, nateseka mimi, sina tofauti na kinda aliyepoteza mama yake baada tu ya kuzaliwa. Ulimwengu wote unaniangalia mimi. Mume wangu. Nateseka mimi, nahangaika mimi, mume wangu. Nakimbilia wapi? Nakimbilia wapi mimi? Nitakuwa mgeni wa nani? Ulimwengu wote umenitenga. Sekela mimi. Sawa baba, pumzika kwa amani, ila usinisahau huko uliko, uangalie mateso unayoyapitia. Sawa sawa Mungu, nashukuru.
Minakosa raha pale napomkumbukaga, ninaliaga nikinyamaza naanza tena kulia. Minakosa raha.
Yangu. Oh, vipi?
Kwa baadaye.
Vipi? Salama upo au salama mdogo? Vipi kwanza ulipotoka salama upo?
Mwanangu wewe acha.
Vipi?
Uko wenyewe fresh, tuache mapepe, tulia chini hapo mwanangu mcha.
Uleshi ujeja nao ugeni nyumbani hapa. Wewe umetoka ugeni ni nyumbani ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Kwa familia.
Poa.
Kwa mwanangu. Ah, sio poa. Yaani ungesikia damu yako ashanitupa tayari.
Chai nini?
Mchawi mayowe mwanangu.
Kelele.
Naamini kwamba mimi mwanangu nimepita mitaa kati hapo.
Natamani kitu au si?
Wewe unajua mwanangu sio mwizi. Yaani mimi ndio ni muuni lakini sifagilii wizi mwanangu.
Unakuwa unajikimbiza kimbiza mwanangu eh. Ndio gani sasa mwenyewe kupokuwa kuwa.
Nilikuwa mitaa kati kule chini kule. Yaani nimepita kule mwanangu nimemkuta mchizi kwa dirishani. Nataka achane nyavu, si unajua? Sasa mimi sifagilii mwanangu. Nataka ni save ile issue. Bi mkubwa mule ndani kashtuka kaita mwizi. Unajua zile? Mshikaji kacheza, ile si michezo zake, ni mzoefu. Kacheza. Mimi nageuka hivi raia wa hapa.
Shazi.
Alafu anakuja kwangu mwenye panga, mwenye kisu, nini mwenye mitopa, si unajua mwanangu? Mimi ikabidi ni escape.
Ah, ujue mwanangu, ujue formation kama hizo hapo hizo. Naachana nazo siku nyingine mwanangu. Vipi kwanza yenyewe pande gani mwana? Mazingira yenyewe tunajua mtaani hapa nyonzo tu.
Hivyo kanishtua. Wewe acha tu babu yangu.
Wewe wifi. Sasa kufika na kufika ina maana hichi kitu hujakiona hapa.
Haina sababu ya kuniamkia na wewe.
Hebu nyanyuka kwanza uje ukae hapa bwana.
Kwa nini ukikaa hapo una matatizo gani?
Nyanyuka uje ukae hapa.
Mimi hapo sikai hapa, nilipofika ndo nime. Kama hayo maongezi yenu hayo hayawezi yakapita bila mimi kuja kukaa hapo, basi tusimame tukimswala, kila mtu endelee na maisha yake.
Kwa mimi nikae kakangu hapa.
Isiyependa na nipenda kwa dhati,
Ina maana wewe mjomba hujamuelewa kule.
inauma akili fyatu.
Nimekwambia nyanyuka uje ukae hapa.
Wewe ushazoea makelele. Nimekwambia we kaa, mimi nakaa hapa. Kwani vipi? Nikikaa hapa masikio hayasikiki?
Mbona unapoteza muda wifi yangu? Hebu nyanyuka basi. Yaani kufika na kufika tu hata wageni kwa wenyeji huko asikie. Kuna nini tena?
Yote mmeataka nyie na ukoo wenu kuendekeza mila zisizokuwa na maana.
Basi nyanyuka ukae kwanza. Tumalize hii nani? Maongezi hapa tujue nini tunafanya.
Dada, taratibu taratibu. Atazoea tu hii. Atazoea tu.
Nyanyuka basi.
Niacheni.
Nyanyuka sasa.
Siinuki.
Hisia za mapenzi, hizi ni hisia.
Sasa dada. Hebu sikia, njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo.
Jamani, yaani mimi tu nimebeba tu nani mzigo wa lawama mjomba sinaone mimi mbaya. Lakini hapa kama utamzoea, mzoe tu kwa kweli.
Dada, huyu kuku wa kwangu. Wala haina sababu wewe ya kuchukua manati kupita kumwinda. Haina shida, huyu atazoea, huyu si mgeni, si ndo kwanza leo anakuja. Eh? Wala sio.
Sitaki mazoea na wewe. Afu ukome. Kama umezoea uache, na kama unajifunza iwe mwanzo na mwisho leo kunishika. Sijui unanielewa?
Unaona kazi? Huko njiani kwenye barabarani huko nakwambia kwenye gari unaambia watu wote watuangalia sie.
Kwani amekula au?
Amekula. Ila amekula nyumbani kule kabla hatujatoka. Lakini vituoni kote kila tunaposhuka hataki kushuka.
Au njaa inamsumbua, sio fata. Sio, atakula. Hapo ndo nifika. Kwa hiyo vipi uko? Wanasemaje hivi?
Yaani kakaangu. Huko vikao tumeshavikaa na tumeshaongea na mjomba. Mjomba amesisitiza tu nimlete bibi yako.
Haina shida, mimi nashukuru sana kwa moyo dadangu. Unajua lengo lako kwamba kakako nile vitu vilivyokuwa vizuri.
Ndiyo. Sawa sawa. Si unajua tena mila zetu.
Sidhani. Haina shida, sasa tutafanyeje?
Kaka yetu ndo kama vile tena Mungu amemchukua, lakini japokuwa amemchukua yeye, lakini bado vitu vyake sisi tutaendelea kuvimiliki, haina shida.
Kabisa kabisa kabisa.
Bana hapa ndo ushafika. Wewe usihofu kama alivyokuambia wajomba kule. Kwa hiyo inabidi utekeleze hivyo hivyo.
Hivi nyie hamuoni aibu? Mtu na dada yake hamuoni aibu? Kuendekeza mila zilizopitwa na wakati.
Sasa hutaki kwa mama mjengo. Wewe unaye vipi?
Wewe mwache.
Eh?
Wenzio wanatabikia sana bahati kama hizi.
Bahati gani unayozungumzia wewe? Kulithiwa na mwanaume ambaye sina hisia naye, hiyo ndio bahati? Hiyo bahati matatizo. Hivi wewe kukaa kwako kote hapa haujapata mwanamke ambaye ana hisia na wewe mpaka ukang'ang'ania kulisi mwanamke wa marehemu kakako? Hebu elimika, hizo mila zishapitwa na wakati. Wahenga wetu walishasema kuti la mazoea ndilo linalomdondosha mgema. Sasa nyie endekezeni hizo mila zenu hizo, mtakuja kujuta siku moja isiyokuwa na jina.
Kwa hiyo ina maana hapo kuti nani sasa?
Unataka kumjua kuti ni nani? Kuwa makini. Kuti ni wewe, kuti ni dada yako, kuti mjomba wako, babu yako, bibi yako, familia yako yote na ukoo wako, hadi mifugo mnayoifuga.
Eh?
Tena ni makuti mabovu wakati wa mvua.